الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان وجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكشف كربنا وأحزاننا كفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونولى ما ببصائرنا أبصارنا واستعمل كريم. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا تمنا مكالينا اجعل حجة لا حجة علينا واجعل حجة لنا حجة علينا شهد علينا وانتم بحمدك علينا اختم علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yasin aya ya 33 asema wa ayatul lahumul ardu, wa ayatul lahumul ardu, yani na alama kwa wao ardhi, yani alama kwa wao ni ardhi. Wa ayatul lahumul ardu, ayatun na alama, aya ni alama, ni miujiza, ni uwezo. Wa ayatul lahumul ardu, na alama kwa wao ardhi, almaitatu, iliyokufa, ahyainaha, tumehuisha ardhi iliyokufa tumehuisha. Wa kharajna minha, na tukatoa kutokana na hiyo ardhi, habban, tembe, faminhu, basi katika hizo tembe, yakuluna, wala. Wajaalna fiha, na tumejalia katika hiyo ardhi, jannatin, mabustani, mashamba, min nakhilin, ya mitende, wa anabin, na zabibu, wafajjarna, na tukapasua, fiha, ndani yake, min aluyun, kutokana na mito, tukapasua mito. Liyakulu, yote tumefanya kwa sababu wale, min thamarihi, katika matunda yake, matunda yake, wa maamilatu, yani katika haya matunda ya mtende, zabibu, wa maamilatu, na wala haikufanya aidihim, mikono yao. Afala yashkurun, je, hawashukuru watu hawa katika neema hii ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ayatul lahumul ardu, yani katika miujiza Mwenyezi Mungu ni ardhi almaita, iliyokufa. Je, kuna ardhi iliyokufa? Ardhi iliyokufa ni ile ambayo kwamba isokuwa na mimea. Ile ardhi isokuwa na mimea ndio imekufa. Ikishakupata mvua, ahyainaha, tumehuisha. Na nini, tutaona ajabu ya ardhi. Utaona ardhi haina chochote, ardhi kavu, lakini ikipata mvua utaona imeanza kumea manyasi. Swala atakalokuuliza, nani aliyotia ile mbegu ya manyasi? Utaona manyasi, utaona mimea mingine imemea na mingineo. Wa kharajna minha, na tumetoa katika hiyo ardhi, habban, tembe, faminu, katika hiyo yakuluna, wala, yani katika ardhi tumetoa ndani yake tembe. Tembe nini? Ni chakula. Kuna chakula ambacho kwamba ni cha tembe tembe, mfano wa mchele, mfano wa ngano. Hizo ndo tembe tembe: mchele, ngano, maharagwe, kunde, pojo, zote hizo nini? Ni katika tembe tembe. Faminu, katika hiyo yakuluna, wala. Wajaalna fiha, tukajalia katika ardhi, jannatin, kuna mabustani, min nakhili, katika mitende, wa anabi, na zabibu, wafajjarna, tukapasua, fiha, ndani yake, min aluyuni, kutokana na mito mingi. Uyun jamu ya ain. Liyakulu, ili wapate kula, Min thamarihi, katika matunda yake. Wama amilat aydihim, wala haikufanya mikono yao. Wengine wasema hii ni ma ni anafya, na yani hao matunda hakuwafanya kwa mikono yao. Wama amilat aydihim, wala hao matunda hakuwafanya kwa mikono yao. Na wengine wasema wama amilat aydihim, wala ile mito hawakuipitisha ni wao. Na wengine sema wama ni ismu mausul, wengine sema ni ma nafia, wengine sema ma ni ismu mausul. Hii ni katika sampuli za ma. Ma kuna sampuli nyingi sana, kuma nafia tamalo amalalesa, ma tamalo amalaina, ma nafia la mahalla lahu min al-i'rab, ma ismu mausul, ma ismu istifham, ma ismu sharti jazim, zote mambo nahwa. Wa ma amilat aydihim, wala hakufanya kwa mikono yao, au ma amilat aydihim, na ambao kwamba amefanya kwa mikono yao. Afala yashkurun, je hawashukuru? Katika aya hizi tatu Mwenyezi Mungu aeleza uwezo wake wa ardhi. Ardhi ndio mchanga, ardhi ndio iliyoumbwa binadamu, hayawani, chakula chao chatokana na ardhi, na chakula chatoka mbinguni. Wa fisamai rizqukum, yani ile mvua ndio riziki, ikiteremka ndio riziki. Tena Mwenyezi Mungu akatoa tembe. Angalia ajabu, wewe utakwenda katika shamba, utalima, utatukua tembe moja, mbili, tatu, utameza katika ardhi. Utatia tembe kama ni mahindi, kama ni maharagwe, Baada ya kutia kama ni ngano, baadaye utaona tembe kama zile ama mahindi kama yale, utaona yameanza kukua, yamekuwa makubwa. Baada ya kukua, wewe umemeza tembe tatu, lakini imetoka mahindi matano, mahindi saba, mahindi manne. Na hayo mahindi yana tembe ngapi? Wewe umemeza tatu, lakini imetoka zaidi ya tatu. Imetoka mahindi makubwa haswa, yametoka maharagwe, yametoka nikunde zimetoka, ambao wewe umemeza tembe kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ametoa tembe nyingi. Tena faminu ya kuluni, ika nyinyi mwala. Katika chakula kikubwa cha binadamu ni chakula cha tembe, ndio mchele, ndio ngano, ndio mtama, ndio mahindi, yote haya. Faminu, katika hiyo yakuluna wala. Baada ya kumea chakula cha tembe, waja'alna fiha, tukajalia katika hiyo ardhi, jannatin, mabustani, min nakhilin wa anabin, yani mabustani ya mitende na zabibu. Wafajjarna fiha min aluyun, na tukapasua ama tukachambua, fiha, ndani yake, min aluyun, kutokana na mito, tukapasua. Mwenyezi Mungu hapa ameeleza mitende na zabibu, kwani hakuna zinginezo, ziko tende, sio kwa tende, sio kwa zabibu, lakini Mwenyezi Mungu ametaja hizi kwa sababu wao watu wa zamani Waarabu walikuwa mashamba yao ni mashamba ya mitende na mashamba yao ni mashamba ya zabibu. Na hizo ndo katika matunda ambayo kwamba yanatolewa zaka. Katika ajabu, zaka hazitolewi katika matunda yote isipokuwa zabibu na tende peke yake, lakini matunda mengine hayana zaka. Mfano maapple, mapea, maembe, mananasi, zote hizi hazina zaka, lakini zinao swadaka. Swadaka tatoa, lakini katika tembe inayotolewa ni zabibu na tende. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ndio matunda ambayo yenye manufaa mingi, yenye faida nyingi. Na utaona zingine pia ziko tini, utaona hazina zaka, zaituni hazina zaka. Na katika tembe utaona zenye zaka ni hizi: dengu, mchele, ngano, mtama, mahindi, zote hizi zina zaka. Lakini zingine hazina zaka, mfano maharagwe, kunde, mbazi, pojo, hizi hazina zaka, lakini zina sadaka. Kwa hivyo wakulima mwenye kumeza hizi tembe ambazo kwamba tusema, ambayo ni mchele, ni ngano, ni mtama, ni mahindi, ni dengu, ni mitende, ni zabibu, zote hizi zina zaka, na zaka zake ni mpaka zifike kilo 600 na shafika kilo 600 zatolewa zaka.
Na kuna zingine pia zina zaka, mfano asali. Asali pia kama una shamba la asali umetoa zaidi ya kilo 600, basi wewe pia utatoa zaka. Lakini kama umetoa asali kidogo, lita 1, lita 2, haijafika. Na kama wewe umevuna mahindi hajafika kilo 600, hajafika magunia 6, basi hapo haina zaka. Maana yale magunia 6 mpaka yawe na vile viguguta vyake vimetolewa, yaani yashasolewa. Ikiwa na vile viguguta itakuwa bado haijafika kilo 600. Yaani katika sharuti ya mahindi ni mpaka atolewe na yale maganda yake. Katika sharuti ya mchele lazima itolewe na maganda yake. Hiyo ndio katika sampuli za zaka. Na ndio katika mimea Mwenyezi Mungu amejalia ardhi itoe chakula cha binadamu, ardhi itoe chakula cha hayawani. Na si chakula tu katika ardhi, pia Mwenyezi Mungu akajalia ikatoa na dawa. Utasikia dawa za mitishamba. Dawa za mitishamba ni dawa ambazo kwamba zinazotoka katika ardhi, na ndio dawa ambazo kwamba zisodhuru. Dawa zote udhuru, lakini isipokuwa dawa zinazotoka za mitishamba basi hazidhuru. Na Mwenyezi Mungu tu allama linsana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu ajalia watu akajua tu hii ni dawa yake nini, hii ni faida yake nini, hii ni faida yake nini. Na kwa nini Mwenyezi Mungu aseme mambo ya mashamba, mambo ya mivua, mambo ya mitende, mambo ya zabibu? Kuna hikma gani? Yani Mwenyezi Mungu aonesha kama namna nilipomezesha mimea, basi na nyinyi binadamu kuna alba'th wan nushur, yani na nyinyi pia mtafufuliwa. Unajua binadamu siku ya kiyama atakuja kumea kama namna inavyomea miti. Binadamu huoza, wewe binadamu utaoza, na binadamu mzima ataoza isipokuwa kifupa ndugu. Kuna kitu chaitwa kifupa ndugu. Je, kifupa ndugu ni nini? Katika uti wako wa maungo chini kabisa kuna kitu kama gololi, kitu cha raundi chini kabisa kama gololi hichi. Hichi ndio chaitwa kifupa ndugu. Binadamu katika mwili wake ana kifupa ndugu. Binadamu katika mwili wake ana memory. Wewe pia una memory. Katika akili yako pia kuna memory hapo. Tena memory yenyewe iko ndani ya kisanduku. Na kwa dalili gani wewe una memory? Tena memory yako ni ajabu. Memory za kawaida zikizitia kwenye maji haifanyi kazi, lakini memory yako iko kwenye maji, kwenye bongo. Wa kula insani alzamnahu twairahu fi unuqi, kila binadamu tumemlazimisha twaira. Twairahu ni zile amali zake fulani. Yaani katika ile shingo kuna kitu, kuna memory, kuna kisanduku ambacho kwamba kimebeba mambo yako yote. Kama unapokuwa na memory yako ama USB yako ama MP3 yako, basi wewe katika shingo yako kuna memory. Hii ndio yasema kila kitu. Hata katika ndege utasikia kuna sanduku al-aswad, sanduku leusi. Maana hili ndio litasema katika ndege imepinduka kwa sababu gani ama imeanguka kwa sababu gani. Sasa kitu kama hichi wewe binadamu unacho, na kitu kama hichi ni memory. Siku ya kiyama ndio itatolewa, ndio itaeleza mambo yako. Yaani haya unaofanya mema na maovu, baada ya kwa wale malaika wameandika kirama katibina alamuna matafaluna, na wewe katika mwenyewe binadamu una memory yako pia imerekodiwa mambo haya. Na dalili ni wale wazungu wa Faransa walichunguza, kwa sababu katika Misri walikuwa wale watu wa zamani mafirauni wakiwekwa wasioze, wakiwekwa wasioze. Kuna Firauni ule wa Nabii Musa ule Mwenyezi Mungu amtia dawa mwenyewe haozi, lakini kuna mafirauni wao basi watia dawa. Yaani mfalme wote anayotawali katika Misri aitwa Firauni, ndio aitwa Faraina, kama kuna wengine wataitwa Muqawqis, Kisra. Yaani wafalme wa Fursi ni Kisra, wa Rome ni Muqawqis, lakini hawa ni Faraina. Sasa kuna wengine walikuwa wakiwatia dawa, wakaona mmoja kama anataharaki mahali akitia dawa na kama anacheza cheza, wakamchukua akampakia kwenye ndege akapelekwa Faransa, akafanya uchunguzi na sacha, akaambia kumbe katika shingo yake kuna memory. Memory imetiwa kwenye kisanduku, na memory kama hiyo ndio ina mambo yote imejaa. Siku ya Kiyama, kula insani, kila binadamu, alzamnahu twairahu fi unuqi, tumemlazimisha zile amali zake za kheri, wa nukhriju lahu yawm alqiyama kitaba yalqahu manshura. Yani siku ya Kiyama itatoka na kile kitabu, basi itathibitisha katika ile memory yako na kitabu.
Unajua siku zote hizi za memories za vitabu, wale wanafunzi wa PDF, hivi vitabu afadhali wewe utavitoa, kubali kupata hasara uchapishe print, lakini kuliko kusema bwana nao katika simu maana na PDF bwana vitabu kadhaa, kwa sababu hizi simu haziaminiki. Simu yako ikiingia kwenye maji ishakwisha, simu yako ikiharibika ishakwisha, ikifoma ishakwisha. Na hii ni mipango, watu hawajui ni mipango ya wazungu. Wazungu wataka vitabu visitungwe tena, ndio katika masimu PDF. Sisi kwetu wanazuoni tunaona nafuu. Bwana hapa hapa kitaka tangala tafsiri, tangala hadithi nafuu. Lakini kuna wakati hizi PDF zitalokiwa. Utakuwa ukifungua kitabu hakifunguki tena na ushakitia katika PDF. Basi afadhali kile kitabu unachokipenda amua uende seba, mwambie nitolee kitabu hichi. Wala kitabu hakina hasara. Nguo ina hasara, lakini kitabu hakina hasara. Simu ina hasara, kitabu hakina hasara. Simu ina hasara gani? Simu ikiharibika itatengenezwa kitamaka, haitengezeki tena. Lakini kitabu hakina kiharibika. Nguo utaivaa kisha haivaliki tena. Lakini kitabu utasoma wewe, utasoma mjukuu wako, atasoma kitukuu chako. Kwa hivyo hakuna hasara ya vitabu. Hakuna hasara, utasoma wewe, mtoto wako, mjukuu wako. Lakini kanzu yako ataivaa kitukuu chako? Hawezi kuivaa. Basi Mwenyezi Mungu akaonesha katika miujiza yake kama namna alivyofanya ardhi ikatoa mitende, ikatoa zabibu. Hii ni katika mambo ya ajabu. Hebu angalia wewe, meza katika shamba lako, meza pilipili, meza na mpapayo, meza na mwembe, meza pamoja. Hapa mpapayo, hapa mwembe, hapa pilipili, hapa mgomba. Kisha angalia katika hizi zitakavyokumea, utaona kila kitu kina tamu yake. Sasa swala hili embe aliloletea sukari nini? Angalia embe lina tamu yake mbali, nanasi lina tamu yake mbali, machungwa yana tamu yake mbali, maapple yana tamu yake mbali, zabibu, yani kila kitu kina tamu na tamu hailingani na imetoka katika ardhi. Sasa ni ardhi imetoa vipi? Kisha ukiangalia, angalia na pilipili. Hizi pilipili pia nazo utaona pilipili ziawasha. Nani alizashisha kule? Nani alifanya ziwashe? Kuna mtu amezashisha kule? Hakuna. Pilipili tuzawasha tu. Baada hujasikia siku moja kumefanya mapinduzi, ile tamu ya pilipili imeingia katika papayo, kila papayo imekuwa kuwasha. Hujasikia siku hiyo? Haushawahi papayo la bila washa na pilipili kwa tamu kama papayo. Hujaona? Kwenye tamu ni tamu na kwenye uchungu ni uchungu, na kwenye kuwasha washa tena lembe lina testi likiwa bichi, likiwa limeiva sana na tamu yake. Tende zikiwa mandano zina tamu yake, zikiwa nyekundu zina tamu yake, zikikauka zina tamu yake. Zabibu zikiwa zile rangi yake zabibu ile zina tamu, zikiwa zabibu zina tamu yake. Yani yote ni Mwenyezi Mungu katika uwezo. Kwa hiyo sisi twalima na kule kulima ndio tawakul, kisha Mwenyezi Mungu ndio ufanye zikamea zile zitu, si uwezo wako. Hasa wewe jiulize, mimi nimemeza tembe tatu, ilikuwaje hindi likatoka likawa kubwa likatoa mahindi saba? Kama amesema mathalan alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambata saba sanabil, tembe moja tu, pengine tembe moja ifure, baada ifure ipasue ardhi, baada ipasue tena itoke, ikue, ikue, nane kuwazo nane kujaza Mwenyezi Mungu. La ya kutambaa itambae na ya kusimama isimame. Bado hujaona hata siku moja bwana matikiti yameamua yasimame, utambaa tu chini, utatambaa vile vile. Bado hujaona mahindi ya kusimama, mahindi yameamua sasa fanye nini? Yatambae, kama ya kutambaa utambaa, ya kuinuka. Ukiangalia mkunazi hivyo hivyo. Si hayo tu, si vyakula tu, hata vitu vizuri, mawaridi. Hautameza mtoto anatoka waridi, waridi harufu mzuri, asmini harufu mzuri, zilua harufu mzuri, mlangilangi harufu mzuri, zote hizo Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu akajalia mimea, kila ardhi na mimea yake. Kuna mimea fulani hayamei mpaka kwenye majabali, kuna mimea fulani mpaka kwenye ardhi ya coast, ardhi ya pwani, kama mfano minazi na mfano wake. Huwezi kuona bara kuna minazi, na kuna mimea fulani mpaka mimea bara. Mimea fulani yataka joto, Mimea fulani ataka baridi, mimea fulani haitaki joto, haitaki baridi, yote iko. Angalia mfano kahawa iko wapi? Angalia chai. Utaona kwetu huwezi kumeza chai, huwezi kumeza kahawa, utaona tofauti. Na kila mahali kuna tamu yake. Kuna vitu ambavyo kwamba vikimea upande wa pwani ni tamu. Hata yale maembe pia, kuna maembe ambayo kwamba mfano ya kutoka Lamu na maembe ya kutoka Tana River na maembe ya kutoka Malindi, pia tamu yake ni tofauti, hayalingani tamu. Na sivyo tu, yale yale maembe utaona kuna majina tena. Kuna majina maembe sijui majina mangapi. Kuna shikio la punda, sijui kuna shikio la paka, sijui kuna nini eh? Kuna dodo, sijui kuna mango, sijui kuna nini, kuna nini eh? Kila majina tena. Lakini si kawaida yetu kila kizuri wa cha wazungu. Apple, maana ni embe zuri ile. Kwa hiyo tutakuja kizungu, huwezi kusema Kiswahili eh? Vile ni tamu zile kwa apple maana eh? Basi yote ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tena baada hayo, na kila tunda lina faida yake na lina madhara yake. Kuna tunda hili humfaa huyu, kuna tunda hili lamfaa hili. Ndio utaona katika Qur'ani imekwambiaje? Wafakiati mimma yatakhayyarun wa lahmi tayri mimma yashtahun. Angalia Qur'ani ilivyokuwa hodari. Wafakiati, peponi kuna matunda mimma yatakhayyaruna, wale wanaochagua. Yaani kuna matunda fulani mtu mwingine humfaa, mwingine humdhuru. Matunda kuna wengine yapenda, kuna mwingine kila nanasi hutia gesi, kuna mwingine kila maembe tumbo muendesha, kuna mwingine kila ndizi tumbo yatakhayaruna wanaotaka. Lakini walahmi twairi mimma yashtahun, lakini nyama ni ile unayotamani, tena twairi. Na hakuna nyama isiyokuwa na madhara kama nyama ndege. Mtu atakataza sio nyama kuku kula, nyama ndege kula. Utaambiwa usile nyama nyekundu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, lakini walahmi twairi, lakini nyama ndege mimma yashtahun. Tena angalia Qur'ani kuonyesha vitamin, kwa mwanzo imeanza fakiha kisha ikaanza nini? Lahmi. Hakuna faida kubwa kama mtu mwanzo kula matunda kisha kala chakula. Sisi hufanya kinyume, hula chakula kisha kala matunda. Huwa hana faida. Ile ndizi ukitaka ina faida, kabla hujala chakula kula ndizi kisha ule chakula, lakini sisi hula mwisho. Na mwisho kabisa sikia kuna maji ya mzinga. Unajua mzinga, mzinga wake mbomu ulipasua tu. Biriani zote, pilau zote upasua kwa maji ya mzinga. Hasa mwisho wa chakula wa lahmi tweri mashtan, matunda kula mwanzo ndio vizuri, kula katikati ni vizuri kidogo, kula mwisho wa haina faida sana. Na wenyewe wenye kwambia wenye kula matunda, ukila matunda usinywe maji, ngojea kiasi cha nusu saa masaa. Wajua ukila matunda kisha kuna maji, ile kazi ya matunda waibatilisha, waifanya haifanyi kazi tena ile matunda haribu. Na hakuna kitu kizuri utaona wazungu asubuhi machungwa, asubuhi ndizi, asubuhi juice. Make mwanzo ukianza na matunda ndo watia vitamin. Make hakuna kitu chenye matunda zaidi kama nini? Matunda. Hakuna chakula chenye nguvu kama matunda, kama mfano mboga hizi zakula. Lakini siku hizi zakula zimekuwa tena zina madhara kwa madawa yanayotiwa. Utaona zakula zimetiwa madawa mpaka zimekuwa madhara. Zakula siku hizi madhara. Leo utakuja kuona kitunguu cha maji, kitunguu kama kichwa cha mtu, hebu salala kwa mtu gani? Nasikia tena miti upigwa sindano, so miti upigwa sindano, kuku upigwa sindano wale wa grade na miti pia upigwa sindano. Utaona kitunguu kikubwa, utaona carrot kama mkono wako. Sasa ilitoka wapi carrot hilo bwana? Eh? Ndio madawa, siona ndio nafuu, ndio madawa. Utaona kuku hati wiki mbili ashakuwa kuku. Tena kuku wa kizungu hawa ndio wenye madhara zaidi. Hasa ile mifupa yao ndio ina sumu. Utakuku wazuri ni hawa Kiswahili wa kienyeji. Sababu wale kuku wale wa kizungu huwa hupawa siku kabla wiki tatu. Baada ya wiki tatu kama hukumchinja atapasuka. Tupo. Baada tukwambia usile kuku, lakini tukwambia tu ujue ile kuku wa madhara yake wa namna gani kwa ile madawa yale makemikali. Ndio siku hizi tunaona maradhi mingi, makensa yamekuwa mingi, masukari yamekuwa mingi, mapresha yamekuwa mingi, moyo yamekuwa mingi, cholesterol zimekuwa nyingi kwa sababu hii vyakula. Zamani vyakula vilikuwa ni dawa, sasa vyakula vimekuwa ni maradhi, na sababu ya kwa maradhi ni yale makemikali, madawa yanayotiwa katika vyakula. Kutaka haraka, hulka lisanu, kila kitu nataka sisi, kila kitu ni express tu, kila kitu mbio mbio, express express, unaenda wapi? Paina tadhabu. Siku hizi tunaona mpaka mkokoteni imeandikwa express, hapo mkokoteni express yake nini?
Basi liakulu thamama mnatoni afala yashkuruna, tushukuru kula, taka tushukuru Mwenyezi Mungu. Tukila yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna neema kuu. Je, tushashukuru Mwenyezi Mungu? Sisi tukila tutasema alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alna, tushasema. Tukitaka kula sema bismillahir rahmanir rahim. Ukienda shamba lako kila unasema alhamdulillah. Tena na wewe ukiwa na shamba lako likaliwa na mnyama ama binadamu akajepa, basi wewe una thawabu, una sadaka. Mtoto mwenye kufanya kumeza shamba likaliwa akaja ng'ombe mbuzi wakala ama binadamu akakuibia, basi wewe utaandikiwa thawabu. Afala yashkurun, je hawashukuru? Basi inshallah tutakoma hapa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa uhai, akatupa na afya na hatua, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Tunasema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao kubahatika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao shatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makaburi yao ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadithi za leo zaeleza awqaf ashabi nabii, yaeleza masala ya wakfu. Ikiwa umeweka wakfu, ikiwa ni nyumba mathalan au ni shamba, ukaeleza ukamwambia hili shamba mimi nimeliweka mathalan lisaidie walimu au lisaidie aitam au fuqara au liwasaidie armala au lisaidie maimamu, lisaidie misikiti. Sasa wewe mwenye kulisimamia lile shamba, wakati ikiwa umemkodisha mtu, ikiwa umefanya muzara au mukhabara au umemkodisha atoe pesa kila mwezi, sasa zile pesa wewe ni haramu kula, huwezi kula. Ni lazima vile ulivyowekewa na mwenyewe wakfu utekeleze, na ikiwa utakula, utakula kulingana na ule mshahara wako ambao mwenye shamba amekupatia. Kwa hivyo ni muhimu sana wakfu. Kuna aukafi za masajid, kuna aukafi za madaris, ni lazima tuzipeleke vile vile namna inavyotaka sharia. Hii ndio maudhui hayo. Na ya mengine, ardhi, umekwenda msituni, ardhi haina mtu, ukaifeka mwenyewe, ukaisafisha vizuri, katia boma lako, ukafukua kisima chako, ardhi ile huwa ni yako, bora tu isiwe ni ploti ya Muislamu mwenzako au ya mwenyewe, ana matotalidi yake anayo pale, lakini ikiwa ni ardhi haina mtu, ardhi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukaifeka vizuri, ukaisafisha, ahaki huwa ni wewe, ni yako ile ploti kama ile. Babun awqafi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, hii wakfu ambao kwamba wa masahaba za mtume mwenyewe, mtume ameweka wakfu, na ikiwa utaweka kwa masala walipe au mfanye muzara mugawanye, basi sharia ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima hizi awqaf upeleke namna mwenyewe alivyotaka iwekwe. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Umar, Mtume alimwambia Sayyidina Umar, tasaddaq bi aslihi, toa sadaka katika hilo shamba asli yake kabisa yenyewe namna ulivyoelezewa, tena la yubau, huruhusiwi kwenda kuuza. Tumeelezwa hapa maembe, ikiwa umewekwa maembe hapo au kuna ni migomba mathalan, mwenye ana shamba lake ni zabibu ni kadhaa ni pojo nini, la yubau, ni lazima upeleke vile vile. Kama utauza pesa zisaidie msikiti, ikiwa utauza zisaidie mualimin, lisaidie, walakin yunfaqu thamaruhu, hutolewa yale matunda yake. Fatasaddaq bih, yani Umar, toa wewe na wewe utoe, toa sadaka namna alivyokuelezea yule ambaye kwamba alikupatia wakfu. Lakini mara nyingi utaona awqaf, mimi nitakula katika wakfu wa msikiti, nitakula katika wakfu wa madrasa, nitakula katika wakfu wa itam. Huwa ni makosa makubwa, ni lazima upeleke namna anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadathana, ametuelezea nani? Atuambia huyo hadathana sadaqa akhbarana an Abdurrahman an Malik an Zaid bin Aslama An abi qala Umar radhiyallahu anhu, ma fatahtu qarya, sikupata fathi, sikushinda nkapata fathi kitongoji chochote nkapata sisi Uislamu tukakichukua, illa kasamtuha baina ahliha, vile nilivyoambiwa au vile nilivyoelezewa au mimi vile nilivyoelezea kwamba hii sehemu hii itakuwa ya kusaidia watu kadha kadha kadha. Anasema illa qasamtuha baina ahliha, mimi huwagawanyia vile vile ule wakfu katika wale watu ambao kwamba nimeambiwa niwapatie, au vile sharia wenyewe tulivyoiweka wakfu hunu utasaidia kitu kadha kadha kadha. Tena asema Umar, kama qasama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam Khaybara, kama namna Mtumi alivyoule wakfu wa hizi ardhi alivyogawanyia watu wa Khaybar. Na Sayyidina Umar ibn Khattab naye atuambia yeye pia msimamo wake ni ule ule kama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akasema, ashabi kanujumi biayihim muqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota, vikiwa utamfuata mmoja basi nyinyi mtakuwa ni wenye kuongoka, kwa sababu sahaba ni wale Mtume aliposema nini, tukueni hizi suna zangu na suna za ambao kwamba za khulafai rashidin. Tena akasema Mtume, addu alaiha binawajid, ziumeni kwa magego ya mbee, sababu wao ndio baada ya Mtume ndio wao. Kwa hivyo ni makosa mtu kumtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tasubbu ashabi, Mtume anasema usinitukanie sahaba wangu. Hakuna atakayefurahi hapa amsikie babu yake hutukanwa au nduye hutukanwa miake. Sasa wamtukana mtu ambaye kwamba Mola ametuambia wa kullan wa'ada Allahu alhusna, mimi na wewe tutaingia peponi. Qala Allahu ta'ala yahsabu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'imin, kalla, fi tutaingia tu kwamba ni ustadhi ni shekhe, shekhe kuna kazi, lakini masahaba Mola tuambia wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote Mwenyezi Mungu ashawaekea pepo. Sasa ikiwa utatukana utanini, kama kupiga kofi katika ukuta utaumia mwenyewe shekhe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amewataua na ashawapatia daraja kubwa. Asema Mtume, wallahi lao mmoja wao sahaba atoe kibaba cha tende, kibaba shekhe, nusu kilo, atoe sahaba kibaba cha tende sadaka, basi wewe na mimi lao tutatoa jabali kama Uhud dhahab, huwezi kumfikia nusu ya kile kibaba ambacho kwamba aliotoa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ndio Umar bin Khattab mwenye kusema nini, kama kasama nabii, kama vile anavyokigawanya Mtume sallallahu alayhi wasallam Khaybar, na mimi ndio nilikuwa nikiwagawanyia wale masahaba wenzangu. Babu man ahya ardan mawata, umekwenda Mbeya, Malindi kule mbele msituni msituni, ardhi haina mtu, mwenyewe ukenda ukaifeka vizuri, ukatia mlango pale, ukaweka mbuzi mbuzi zako, ukaweka shamba lako pale, hairuhusiwi yoyote kulidara, ni lako, ni haki yako uchukue, lakini isiwe ni katika haki ya Muislamu ile ploti, au hata kama ni kafiri akikuonyesha ushahidi wake umwachie mwenyewe. Ni sehemu ambayo kwamba haina mtu, ukaifeka wewe ni yako. Babu man ahya ardha mawatan, mwenye kuihuisha ardhi ilofishwa, ardhi ilokufa, ardhi ambayo haina mwenyewe. Waraa dhalika Ali, Sayyidina Ali aliona fi ardhi kharab, katika ardhi ambayo kwamba imetupwa, haina mwenyewe, imekufa. Wapi? Bilkufa, mawatu, ardhi imekufa, haina mtu. Waqala Umar, man ahya ardhan maitatan, mwenye kuihuisha ardhi ilokufa ambaye haina mwenyewe, fahuwa lahu, hiyo ni yake yeye, asiitoe kabisa, awe yuko tayari kupigana vyovyote. Ardhi kama ile hairuhusiwi kupokonywa, lakini serikali pengine kikuona umelima vizuri pale, wakipiga piga vitu vao, waone kuna mafuta pale, patroli, shekhe, tabidi uondolewe na pengine uondolewe dhulma, usipewe hata ndururu, ilikuwa ni haki wakulipe. Wayurwa an Umar atuambia wa bin Auf an nabii sallallahu qal fi ghairi haqi muslimin, ardhi hiyo lakini utakayoihuisha iwe haina haki ya Muislamu, iwe ni yako wewe mwenyewe. Hapo ndio ukiipata, ukiifekafeka, ukaweka vitu vyako, ardhi ile ni yako, kwa sababu laysa liardhin dhalimin fi haqqin, Hakuna dhalim ambaye kwamba ataidhulumu akuchukulie ardhi yako awe afanye lolote ndani yake awe na haki, maadamu si yako huwa huna haki cha mtu, bali chako ndio mwenye haki nacho, cha mwenzako si haki yako, ni haki yake. Wayurwa fi an Jabir an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadathana Yahya bin Bukair hadathana Layth bin Abdullah bin Abi Ja'far عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أعمر أرضا، yoyote mwenye kuiamirisha ardhi akaifeka akapanda panda mwenyewe nafaka zake akaweka vitu vyake ardhi ile, laysat li ahadin, haina mtu yoyote bali yake mwenyewe, fahuwa ahaqu, yeye ndo ana haki, ardhi ile ni yake. Qala Urwa, asema Urwa, qadha bihi Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ndivyo ndiye ambaye kwamba anaye aposhika khilafa yake aliendesha hivyo hivyo kama namna alivyoendesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio kuna riwaya nyingine nasema kwamba mtume alisema lau kana ba'di nabiyan, lau ilikuwa kuna mtume mwingine, lakana Umar bin al-Khattab, angechukua nafasi Umar bin Khattab. Wa fi riwaya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq anasema mtume, ana Abu Bakar, mimi na Abu Bakar ni kama wafarasi wawili ambao washindana. Lao mimi sikupewa utumi, pengine ingechukua Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Kwa hivyo masahaba za mtume wote ni halwa, wote ni nur, wote ndani yake ni mwangaza. Mimi na wewe ikiwa nitawatia ila, bali mimi ndio ambayo naitia katika kiza. Na mtume ametuambia usinitukanie sahaba, ni makosa kabisa mtu kumtukana sahaba ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ashaambia radhiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika liman khashiya rabba. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.